Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
So kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya kitu ambacho kina trendi na kuzungumziwa sana ni kitendo cha Aunty Ezekiel kumnyali Juma Lokole kwenye shughuli ya Haji Manara. Juma Lokole alipata shughuli ya kuwa MC na wakati upo hapo mbele akitangaza hapa na pale, Aunty Ezekiel alipita mbele na kuwapa hagi za kutosha Manara na mkewe Ruby. Sasa wakati anaondoka Juma Lokole akamhoji na maana yeye hakumuona. Sasa hapo Aunty Ezekiel akatoa sonyo la kutosha ambalo limekuwa gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wakilizungumzia sana sana sana, na limepelekea story mob kwa social media, huku wengi wakihoji kuna nini kinaendelea kati ya Juma Lokole na Aunty Ezekiel, mbona beef la ghafla ghafla? Sasa za ndani ambazo mie nimezipata, inasemekana kuna taarifa ya Aunty Ezekiel ambayo imevuja ikisemekana anamchiti Kusa kwa hivi sasa na anamchiti na mtangazaji wa Millard Ayo Victor almaarufu zaidi kwa jina la Vido. Kwa wale ambao mnafuatilia habari za Millard Ayo mtakuwa mnamfahamu Vido. Inasemekana anatoka kwa siri na Aunty Ezekiel. Na sasa kilicholeta huu mgogoro kati ya Aunty Ezekiel na Juma Lokole, inasemekana Juma Lokole ndiye amevujisha hizi habari za Aunty Ezekiel kuwa kwenye mahusiano na Vido, jambo ambalo limemkera Aunty Ezekiel na kuamua kumnunia Juma Lokole akidai ni mna sana, anaingilia mambo ya somo husu. Naona hii habari ishafika mpaka kwa dada wa taifa huko, ikasemwa kwamba muda wowote Kusa anaweza akaachwa solemba, maana saizi hakuna maelewano kabisa kati ya Kusa na Aunty Ezekiel, na Kusa ameshajaribu kutafuta na kujua nani ambaye Aunty Ezekiel anamchiti naye, lakini bado hajapata kufahamu. Hata ukiangalia zile mahaba mahaba ambazo alikuwa akimwonyesha mwanzo, design fulani kama zimepungua. Anaambiwa Aunty Ezekiel kazama mzima mzima kwa Vido, hasikii la mwazini wala la mnadi swala. Kinachochelewesha tu ye mambo kuyaweka hadharani ni kwa sababu Vido ameoa. Unaona, Vido ameoa, lakini pia hata Vido amekorea kwa Aunty Ezekiel kiasi kwamba ni visanga huko kwa mkewe. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sifahamu, lakini nakuhakikishia tu nikijua kuna jambo lolote jipya kwa haraka nitarejea hapa nije nikujuze yale ambayo yamejili, la kwa pamoja tuishi tukiyajua yaliyojiri kule kwa social media. Sasa ili uwe wa kwanza kuyajua yote, tafadhali chagua kubaki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umenisaidia sana. Kwa machache mimi nikikuaga sidhani kama nitakuwa na ubaya, nikutakie siku njema. Langu jina ni Bi Aisha. Kwa heri.